Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe Katibu Mkuu Ikulu Dr. Moses Kusiluka aweze kuongoza kiapo kwa Katibu Mkuu Kiongozi.
Kiapo, Hussein Athman Katanga.
Mimi Hussein Othman Katanga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hussein Othman Katanga naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya Katibu Mkuu Kiongozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hussein Othman Katanga naapa kwamba katika kazi yangu ya Katibu Mkuu Kiongozi, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, kinachoendelea sasa ni utiaji saini wa kiapo alichokula Katibu Mkuu Kiongozi. Mheshimiwa Rais tayari ameshatia saini yake na sasa Katibu Mkuu Kiongozi anatia saini yake, na baada ya hapo tutaendelea. Asante, tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais. Kama ambavyo tumeanza kwa kiapo hiki ulichomwapisha Katibu Mkuu Kiongozi, Katibu Mkuu Kiongozi anatakiwa kukamilisha viapo vyake vyote viwili kabla hajasimamia zoezi la kuwaapisha waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri. Kwa ruhusa yako, naomba nimkaribishe tena Katibu Mkuu Kiongozi kwa ajili ya kula kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Na vivyo hivyo niombe ruhusa yako kumkaribisha Kamishna wa Maadili, Jaji wa Mahakama ya Rufani mstaafu Mheshimiwa Sivangilwa Sikalalilwa Mwangesi kuongoza kiapo hicho. Karibu sana. Naomba maafisa kutoka Secretariat ya Maadili tumuongoze Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani, halikadhalika maafisa itifaki tumuongoze Katibu Mkuu Kiongozi kwenda kusimama sehemu ya kula kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Katibu Mkuu Kiongozi, karibu. Karibu usogee pale pale ulipokula kiapo. Asante.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo anamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Hussein Othman Katanga ninauahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa, sitaomba, kutoa au kupokea zawadi ama faida, fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo inayokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma.
Sitatoa siri ambazo nitazipata ama kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha migongano ya maslahi ya aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimesoma hati ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza, na ninaelewa kwamba kuvunja masharti haya ni ukiukaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti haya.
Asante. Sasa naomba utie saini kiapo chako na naomba maafisa kutoka Sekretarieti ya Maadili tuweze kumwongoza na kuchukua kiapo hicho kwa hatua nyingine. Asante, tumpigie makofi mengi sana. Amekamilisha kutia saini hati zake za kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kwa kiapo kwa Mheshimiwa Balozi Hussein Athman Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, kinachofuata